Uvuli wa mbawa zake. Na unisikia kwa makini sana. Uvuli wa mbawa zake. Uvuli wa mbawa zake. Zaburi 36 mstari wa 5 hadi ule mstari wa 10. Uvuli wa mbawa zake. Nikikufundisha hapa, ninaamini ya kwamba nitakuwa nimesolve jambo kubwa sana na utakuwa umepata hatua kubwa sana. Kwa hiyo nisikilize kwa makini wote na kwa unyenyekevu wote. Jitahidi sana kuicontrol akili yako, itoe huko iliko, acha kuwaza vitu, acha kuwaza watu, sikilize kwa makini. Zaburi 36 mstari wa 5 hadi mstari wa 10. E Bwana, fadhili zako zafika hata mbinguni. Nani ajua ya kwamba fadhili za Mungu juu ya maisha yetu zinafika hata mbinguni? E Bwana, fadhili zako zafika hata mbinguni. Ni mstari pekee ambao siachi kusema, fadhili zako zafika hata mbinguni. Kwa kifupi ni kwamba Kiingereza inasema thy mercy, O Lord, is in the heavens. Yaani maana yake fadhili zako ziko kwenye mbingu za mbingu. Fadhili zako ziko kwenye mbingu za mbingu. Na Biblia inasema kwamba uaminifu wako hata mawinguni. Uaminifu wa Mungu hauishii tu kwenye uso wa nchi, umepanda kwenda juu sana mpaka mawinguni. Sikiliza, anaposema hivi, nisikilize kwa makini, nikuelezee vizuri hapo uelewe. Anaposema fadhili zako zafika hata mbinguni, maana yake ni nyingi mno kiasi ambacho haziwezi kuisha leo wala kesho. Zina umilele ndani yake. Ndio maana nzuri ya zafika hata mbinguni. Anaposema uaminifu wako hata mawinguni, maana yake nini? Unaelewa ya kwamba kama ni bahari zinakuwa kwenye uso wa nchi. Lakini naposema kitu kinapanda mpaka kinaenda mbingu za mbingu, ni heavens, mbingu za mbingu, maana yake ni kitu ambacho hakiwezi kuisha, ni kitu ambacho hakiwezi kupunguka. Fadhili za Mungu, kwa wale ambao mliwahi kunisikiliza katikati ya wiki, miezi imepita kama miwili labda, nilifundisha mwezi mmoja na nusu, nilifundisha kwa habari ya fadhili za Mungu. Nikasema fadhili za Mungu ni ufadhili wa Mungu, maana yake ni kufadhiliwa na Mungu. Haya, fadhili za Mungu ni kufadhiliwa na Mungu, ni kupata ufadhili utokao kwa Mungu. Na anasema ya kwamba fadhili zako zafika hata mbinguni, ziko juu ya mbingu na mbingu. Na anasema hivi, uaminifu wako hata mawinguni. Mungu anasema hivi, ufadhili wangu nilionao kwa mtu fulani ambaye yuko hapa Nyanga Kivulini ni mwingi sana kiasi ambacho hawezi kumaliza. Ndio maana anaweza kupokea kila siku asubuhi. Inawezekana Mungu akamfadhili mtu kila siku kwa sababu fadhili zake zinafika hata mbinguni. Ni kuu mno mpaka zimefika mawinguni. Sema amen kwa ujasiri. Come on. Hii ndio mistari pekee ambayo nikisoma mwenyewe unafeel kulia, unafeel kutoka machozi. Mungu anakuambia ufadhili wangu juu ya maisha yako unafika hata mbinguni. Maana yake nini? Ni mwingi mno, hauwezi kuisha. Siwezi kuchoka kumfadhili mtu. Na anasema hivi, uaminifu wako hata mawinguni. Imagine, uaminifu wa Mungu ni mwingi sana mpaka mawinguni. Maana yake huwezi kuisha. Naposema uaminifu wako hata mawinguni, maana yake nini? Mungu kuhakikisha kwamba ahadi zake zinatimia kwenye maisha yako ni jambo ambalo haliwezi kupunguka, ni jambo ambalo haliwezi kuisha. Ni Mungu ambaye yuko nyuma ya ahadi zake kutimia juu ya maisha yako asubuhi, ahadi zake kutimia juu ya maisha yako mchana, ahadi zake kutimia juu ya maisha yako jioni pia. Ni Mungu wa level hiyo. Kama zinafika mpaka mawinguni, maana yake ninaweza kufadhiliwa na Mungu saa 12 asubuhi, ninaweza kufadhiliwa na Mungu saa 1 asubuhi, ni nyingi mno. Naweza kufadhiliwa na Mungu saa 2, naweza kufadhiliwa na Mungu saa 3, naam, mpaka saa 12 jioni. Tukaendelea cycle nyingine ya masaa 24. Mungu anaweza kumfadhili Ibrahim Amasi. Mungu anaweza kufadhili wewe ulioketi hapa 24/7. Mungu anaweza kufadhili masaa 24, siku 7 za wiki, wiki 4 za mwezi, miezi 12 ya mwaka, na ufadhili wake usipungue. Na unavyoanza cycle mpya ya mwaka mpya, yuko na ufadhili wake. In fact unakuwa viwango kwenda viwango. Kuna siku Daudi akasema haya maneno wakati alipokuja kumweleza kwamba ni kweli umeweka nia ndani yako ya kumjengea Mungu hekalu. Akamwambia Mungu anaona, Lakini wewe umemwaga damu sana, ila Mungu atakuinulia mzao aliotoka kwenye viuno vyako, ndiye atakayelijenga hekalu. Akamwelezea vitu vingi. Baadaye Daudi akasema hivi, umemwonyesha fadhili mtumishi wako. Angalia alichokisema, umemwonyesha fadhili nyingi mtumishi wako, hata ukaweza kuniinulia mrithi wa kiti changu. Ingewezekana akamtoa kwingine, hilo lilikuwa ni jambo ambalo liko kwenye mikono ya Mungu, angemtoa kwingine, lakini akamwambia umeweza kuniinulia mrithi wa kiti hiki. Hajatoka kwenye koo nyingine, hajatoka kwenye familia nyingine, ametoka kwenye viuno vyangu. Umenifanyia fadhili nyingi sana, hata ukanipa mrithi wa kiti kwenye kiti changu cha ufalme. Daudi alizita ni fadhili za Mungu. Umenifadhili mno, haujaishia kunisaidia kwenye vita vingi, lakini umenifadhili sana kiasi cha kunipa mrithi, mzao ambaye ni mrithi. Daudi alizita ni fadhili za Mungu. Kuna watu ambao whether tunaona vitu vinatokea au hatuoni, whether tunapokea au hatupokei, lakini kwenye dhamiri zetu hatuachi kuwazi kitu ya kwamba kuna fadhili za Mungu juu ya maisha yangu ambazo hazipunguki. Kuna uaminifu wa Mungu ambaye hujawahi kupunguka kwenye maisha yangu. My God. Hivi unajua kuna wakati fulani kwa Biblia inasema kwamba uaminifu wako ni ngao na kigao. Your truth is my buckler. Buckler ni kama ulinzi wangu. Hivi mnaelewa kwamba uaminifu wa Mungu ni ulinzi wa maisha yako? Mungu anakulinda sio kwa sababu wewe ni mshirika wa ABC. Anakulinda kwa sababu uaminifu wake ni mpya kila asubuhi. Yaani Mungu anakulinda kwa sababu ya uaminifu wake, hata sio kwa sababu ya yale ambayo unayafanya. Uaminifu wake ni ngao na kigao, ni ulinzi wako. Imagine anaposema Daudi ya kwamba uaminifu wako wafika hata mbinguni, maana yake nini? Sijawahi kuona uaminifu wako unapungua kwenye maisha yangu. Kuna mtu mmoja kwenye ibada ya leo, unaondoka hapo ukiwa umepata uthibitisho kwenye roho yako ya kwamba utatoka hapa na uaminifu wa Mungu juu ya maisha yako, ambaye hautapungua asubuhi, mchana na jioni, hautapungua siku yote ya juma, hautapungua mwezi wote wa mwaka, na hautapungua kwenye mwaka wote ambao uko mbele yako. Kama una imani sema amen kwa ujasiri. Yaani maana yake ni hii hapa. Namna Mungu anashughulika na maadui zangu ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wangu. Ni jambo la kushangaza, ni kama vilindi vikuu, liko so deep. Namna Mungu anashughulika na wale ambao wako kinyume na maisha yako, ambao hawaonekani kwa macho ya nyama. Daudi anasema ni vilindi vikuu, liko so deep. Nyie unajua mnaishi kwa sababu ya rehema za Mungu na hamjui. Kiufupi ni kwamba kuna wakati kwenye maisha yako ambao unakuwa hujui ya kwamba ulipaswa tarehe 2 hata mwezi wa 11 usiwepo duniani. Alafu wanashangaa kuona mwezi wa 12 kwa hapa kwenye ibada ya mwaka mpya. Vitu kama hivyo vinatokea. Nyama vioni kwa macho ya nyama. Watu wengine, nisikizane kwa makini. Hey. Wakati mwingine unaweza kulala usiku ukaota ndoto, ni kama unaona picha, ni kama swala la msiba, kitu kama hicho. Wewe unawaza ni kama wanataka kufanya hiko kitu. Mungu anajaribu kuonyesha kitu gani? Kulikuwa na hiki kitu lakini nimekipishia mbali. It's very simple. So kila wakati unaona hilo jambo basi wana plan litokee kwenye maisha yako. No way. Amesema kwa wingi wa siku nitakushibisha. Na uaminifu wake ni kuhakikisha kwamba umeshiba siku. Sema amen. Huyu Mungu anapendeka jamani. Anaposema uaminifu wako afika hata mbinguni, na ndivyo ambavyo anajicommit kwa maisha yetu kuhakikisha kwamba anashughulikia mambo ambayo yako kinyume na maisha yetu. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Hem, sema kwa sauti, sitaogopa mabaya. Maana yake nini? Kuna ushuhuda mbaya, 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 kuna ushuhuda mbaya. Lakini nijapopita kati ya ushuhuda mbaya, ushuhuda mbaya, ushuhuda mbaya, mimi sitaogopa mabaya yanayotokea upande wa pili. Haya nihusu mimi. Jambo langu la tofauti. Mimi siwazi, je, naweza kuvuka mwaka au nikaishia njiani? What a thought. Mimi siwezi kuwaza wazi kama hilo. Najua amesema kwa wingi wa siku atanishibisha. Kwa hiyo niliplani kushiba siku. Nasema niliplani kushiba siku. Kama mwenzako anasinzia mwambie hivi, ni asubuhi, ni baridi. Tunashindwa kuelewa wewe unaishi dunia gani. Msaidie, mwambie haya maneno yatamsaidia, yatamjenga sana. Imagine Biblia inasema ya kwamba sitaogopa mabaya Kwa maana wewe uko pamoja na mimi. Sisi ni wale tuliosaidiwa na Bwana. Sisi ni wale ambao tumetengewa siku, alafu sisi ndo tunaamua tumeshiba au hatujashiba. Kwa unapoona jambo limetokea kama ishara, usiwe unawaza kwamba labda linaweza kunitokea, ula aliwezi kutokea kwa sababu uaminifu wako afika hata mbinguni. Sema amen kwa ujasiri. Sema uaminifu wa Mungu juu ya maisha yangu unafika hata mbinguni. My good God. Kama shandaravakosa. Hukumu zako ni vilindi vikuu. Daudi anavyosema vile, anajaribu kuangalia namna Mungu amewahukumu adui zake, namna Mungu amehukumu changamoto zake, namna Mungu amehukumu adui zake. Imagine, jaribu kuangalia Sauli anamtafuta Daudi usiku na mchana. Anamtafuta kwenye miji, kwenye maingilio ya miji, anamtafuta kwenye misitu, anamtafuta kwenye mapango yenye kina ambayo yako ndani sana. Sauli anamtafuta Daudi. Kuna shida kumtafuta mtu aliyesaidiwa na Mungu. Wakati kundi la Daudi linamwambia hivi, wale wanajeshi wake wanamwambia hivi, angalia adui yako sasa hivi leo amejiingiza kwenye 18. Ni swala la kuweka mkuki namna hii na kumchoma na muua hapo hapo. Daudi akasema, angalia, ni masihi wa Bwana. Siwezi kumgusa masihi wa Bwana kwa sababu anajua hukumu za Mungu ni vilindi vikuu. Anajua Mungu ndiye atakayeshughulika na Sauli, sio mimi. Sitaki damu yake iwe kwa mikono yangu, nataka damu yake iwe kwa mikono ya Mungu mwenyewe. Kuna raha yake kuona maadui zako wanaangukia kwenye mikono ya Mungu mwenyewe. Biblia inasema kwamba ni jambo la kutisha mtu kuanguka kwenye mikono ya Mungu. Ni jambo la kutisha. Kwa hiyo maanake kuna kitu kinaitwa Mungu kuwakamata maadui zako na kuwahukumu mwenyewe. Anasema kisasi ni juu yangu, maanake mimi najua kulipiza kisasi, nyinyi hamjui. Ni mchezo wangu. Hukumu zako ni vilindi vikuu. Akamwacha. Alafu alivyotoka Daudi akajitokeza. Akamwambia, angalia bwana wangu, baba yangu, angalia. But Daudi alikuwa anamuita Sauli baba. Baba yangu, unatoka kumwinda nani? Unatoka kuinda mnyama? Je, nilikosea mimi kuwaokoa wana wa Israeli na mikono ya yule Mfilisti Goliati? Umetoka kumwinda nani baba yangu? Lile pepo likamtoka Sauli kwa dakika chache. Akasema, mwanangu Daudi, ni wewe. Ni wewe mwanangu. Ni wewe, nimeiona sauti yako, ni wewe mwanangu. Sauli akasema hivi, mimi niwe muovu mbele za Mungu. Nina uovu na kaa ndani yangu, lakini wewe ubaki kuwa mtu mwema. Akamwacha kwa scenario. Kuna wakati mwingine pia ile roho yake mbaya ilipomjia akamfuata tena. Alivyomfuata wakatafutana pale kwa ule msitu usiku wote. Baadaye Bwana akapeleka usingizi kwa Sauli na kwa wanajeshi wake, wakalala. Daudi na moja ya jemedari wake mmoja wakatoka huko walipo, wakaingia mpaka mahali kwenye tenti alikolala Sauli. Very risky. Kwa sababu Bwana alikuwa ameweka usingizi mzito kwa Sauli na kwa jeshi lake. Akaenda mpaka pale, akachukua dumu la maji. Akachukua na fumo lake, akaondoka navyo, akapanda mlimani, akaanza kupiga makelele. Akiwa anapiga makelele, Abneri akashtuka, akamwambia, wewe nani unayepiga makelele? Daudi akasema, angalia Abneri, wewe ni mtu mbaya sana Abneri. Haujamlinda mfalme. Angalia hili ni nini? Angalia ile fumo si la mfalme, hebu mchunguze mfalme. Huyu jamaa amewezaje kuingia? Sikiliza, wanajeshi waga walali. Ila ni mtu aliyesaidiwa na Bwana, aliyefadhiliwa na Bwana, aliingia. Wakati anaingia kwa wale maadui, wakalala usingizi mzito. Ndio maana nina uhakika kwamba unapopita kwenye mazingira fulani ambayo yaliplaniwa kuangusha wewe, utapita pale wakati maadui wamelala usingizi. Wamelala usingizi. Unaingia kwao, unachukua kile ambacho Mungu alikiandaa kwa ajili yako. Unaondoka nacho, wamelala usingizi. Baadaye unawaamsha mwenyewe. Unawaambia, mlikuwa mmekaa pale barabarani mnanisubiria mimi nisipite. Nimepita, niko huku. Umepitaje? Haya, angalia mfalme, nimechukua dumu lake la maji hili hapa. Abneri ni mtu mbaya sana. My God. Akaamka Sauli akasemaje? Ni wewe mwanangu. Ni wewe mwanangu Daudi. Akampelekea nani lake. Jamaa akageuka wala hakumpiga tena. Aliogopa, akajua dogo Mungu yuko pamoja naye. Kuna kitu kwa habari ya Mungu kuwa pamoja na wewe. Kuna kitu kwa habari ya Mungu kusema mimi ni baba yako. Kuna kitu kwa habari ya Mungu kusema mimi ni mfadhili wako.
Kuna kitu kwa habari ya Mungu sema kwamba uaminifu wangu kwako unafika hata mbinguni. Ungekuwa na imani ungepokea kwa imani. Kuna kitu kama hicho. When you plan death against me or for me, it will kill you. Ukiweka mpango wa kuniua mimi, unaweza kwenda mwenyewe. It's very dangerous. Kudili na watu waliosaidiwa na Mungu ni kujiua mwenyewe. Alafu watu wengi mmekaa hapa mjua kwa Mungu amewasaidia. Haujua kwamba kuna uaminifu wa Mungu ambao uko juu ya maisha yako. Eh? My good God. Haya, tuache hizo sasa. Akapambana naye. Baadaye wale wanajeshi angalia alivyoenda naye pale yule jamaa, anafikiri ni Abishai ndio aliyeingia naye. Abishai aliingia naye. Akamwambia hivi, sikilize nikuchekeshe. Akamwambia hivi, angalia, ninaomba nimpige rungu hili moja tu. Huyu ni mbaya wako, naomba nimpige rungu moja tu. Yaani hapa napiga kichwa mara hii kinapasuka. Tumemaliza kesi. Tusisumbuke sana. Tunakaa misituni kila siku. Daudi akamwambia, angalia, ni masihi wa Bwana. Mwache. Hukumu za Mungu ni vilindi vikuu. Mwache tu. Siku moja Mungu akaplani vita. Alivyoplani vita, akahakikisha kwamba Sauli na Jonathan wameenda vitani. Walivyoenda vitani, wakamuua. Akafa mwenyewe huko. Damu yake ikaangukia kwa Wafilisti, wala ikaangukia kwa Daudi. Alafu Daudi akaingia akiwa mikono yake ni misafi kabisa. Kuna kitu kwa habari ya Mungu kusaidia. Hem, sema nimesaidiwa na Bwana. Kwa ujasiri sema nimesaidiwa na Bwana. Sema tena nimesaidiwa na Bwana. Anasema namna Mungu anashughulika na maadui zangu ni vilindi vikuu. Namna anawahukumu ni vilindi vikuu. Nyosha mkono wako mmoja juu nikutamkie kitu kimoja cha baraka sana. Mungu atashughulika na maadui zako. Unawaona waone, atashughulika nao. Mungu atashughulika nao. Na namna atakavyowashughulikia itakushangaza. Namna atawashughulikia itakushangaza. Kwa jina la Yesu Kristo. My God. Hiyo ni habari njema ise. E Bwana, unawaokoa wanadamu na wanyama. Mungu ana hiyo dimension ya kuokoa wanadamu na wanyama. Mstari wangapi tunaenda? Wa 7, naomba nikushangaze. E Mungu, jinsi zilivyo na thamani fadhili zako. Hamjaona hiyo kitu. Jinsi zilivyo na thamani fadhili zako. Maana hakuna kitu kina thamani kubwa sana kwenye maisha yako kama fadhili za Mungu. Jinsi zilivyo kuu, jinsi zilivyo na thamani fadhili zako. Hakuna kitu kina thamani kwenye maisha yanayoamini kama fadhili za Mungu. Alafu anasemaje? My Lord, wanadamu hukimbilia uvuli wa mbawa zako. Kuna kitu kinaitwa uvuli wa mbawa za Mungu. Wanadamu hukimbilia uvuli wa mbawa zako. Angalia, naomba nikushangaze kidogo. Nenda na mimi tu hatua kwa hatua nikuonyeshe. Hawa wanadamu hawa ambao wako nyanga kivulini, ambao wameenda kuabudu Jumapili, ambao wameacha majumba yao, wameacha biashara zao, wametoka majumbani mala kota ya, wametoka mitaani, wametoka, wameacha magulio, wameacha minada, wameacha masoko, leo wamekuja ibadani Jumapili. Wamekuja kuabudu Jumapili. Maana kwa lugha nzuri wamekimbilia uvuli wa mbawa zako. Wao hawana ujasiri na fedha, hawana ujasiri na frame zao, hawana ujasiri na migodi. Wamekimbilia uvuli wa mbawa zako. Maanake wanachokitaka, wanataka cover. Wanataka wafunikwe. Sisi ni kama vichaa kwa Mungu. Try to challenge us. Tupe changamoto kidogo. Ukitupa nasema sisi sio sisi. Oh. Yaani ukimkamata Paulo nakwambia mimi Paulo, ukimshika vizuri unasema si mimi naishi. Mimi sijawahi kuishi. Kristo yu hai ndani yangu. Yaani maana ukimkamata vizuri Paulo nakwambia kuna mwandishi mtunga mashauri alisema ndani yake tunaishi. Kwani sio sisi. Kuna wakati unatuona kama wenyewe. Ukitubana vizuri tunasema si tumefadhiliwa na Bwana. Sema tumefadhiliwa na Bwana. My Lord, tumefadhiliwa. Tumefadhiliwa. Nisikilize, ukinifukuza umeleta hasara ya maisha yako mwenyewe. Ukinikataa mahali umejikataa mwenyewe. Sisi ni wale tuliofadhiliwa na Bwana. Wanadamu hukimbilia, akina Ibrahimu Amasi hukimbilia uvuli wa mbawa zake. Ukimbilia uvuli wa mbawa zake. Wanatafuta cover. Wanasemaje? Hatuwezi sisi, kwa nguvu zetu hatuwezi, kwa akili zetu hatuwezi, kwa usomi hatuwezi.
Lakini tunakuja kwenye mbawa zako. Tunajua hapo ndipo ambapo tunaweza tukafadhiliwa na kusaidiwa kufanya mambo makubwa ambayo familia zetu zisingetusaidia kufanya hayo mambo, jamii isingetusaidia kufanya hayo mambo, wala mshahara usingetusaidia kufanya hayo mambo. Tumekuja hapa kutafuta cover ili ukuu wako wewe, dimension zako za kiungu zifanye kwa niaba yetu. Tunatafuta cover ili tumruhusu Mungu kwa ukuu wake na nguvu zake na mamlaka yake afanye mambo ambayo yanaendana na level yake mwenyewe kwa niaba yetu. Unapotoka, changamoto ni kwamba tunapotembea hivi ukiona this is so a very limited person. Yani ni mtu ambaye anazuilika kabisa kabisa. Nikiwa natembea hivi nazuilika kabisa kabisa kabisa. Lakini kama nimefadhiliwa na Mungu, kama nimefadhiliwa na Mungu, kama niko ndani yake, kama nimefadhiliwa na Mungu, yajayo yanafurahisha. Huwezi kunizuia. Sema siwezi kuzuilika. Sema tena siwezi kuzuilika. Unaweza kuongea unavyoweza kuongea, lakini huwezi kunizuia. Unaweza kupanga mipango ya kila namna nisiwe mfalme, huwezi. Imagine watu waliosaidiwa na Mungu usiwachezee. Sauli anamhangaikia Daudi amuue, lakini Sauli anasahau ya kwamba mwanae ambaye ana plani awe mfalme, yeye mwenyewe amejikataa. Jonathan amejikataa. Jonathan anaenda kumwambia Daudi hivi, wewe ndo mfalme wa nchi, naomba ukiwa mfalme mimi niwe msaidizi wako. Tayari. Hivi unaweza kutembea na Mungu wa dimension hii, ambaye wakati Daudi yuko anakimbia kimbia na Sauli ana plani ya muue Daudi ili Jonathan achukue nafasi ya Daudi, ana plani ya kwamba atakuwa mrithi. My God. Wakati ameitisha chakula cha jioni, mnakumbuka, ndio wakati ambao Jonathan amepanga dili na Daudi, ambaye kaa shambani, mambo yakiwa mabaya nitakupa ishara fulani, tarusha upinde, ukiona kimbia, hali sio nzuri. Yule ambaye una plani ashike ufalme kashaachilia ufalme kwa mwenzake siku nyingi. Huko ndo kusaidiwa na Mungu. Wakati na plani mwanangu atakuwa mfalme kwa nafasi yangu, na mwanao mwenyewe anajua kabisa mimi siwezi kuwa mfalme, kuna mtu mwingine ni mfalme. Huko ndo kusaidiwa na Mungu. Ingelikuwa sio kusaidiwa na Mungu, angeshiriki hiyo mipango ya babake na angemuua Daudi. Lakini Mungu akaingia kwenye nyumba la kifalme, akasema acha niende kwa Jonathan, kwa mtoto wake, kwa mtoto wake. Kuna siku akamwambia, wewe mwana wa mwanamke kahaba. Alimtukana matusi mabaya sana mwanae. Liangalie hili pumbavu kabisa hili, angalia lina akili. Mimi natafutia ufalme, nataka nimuue huyu adui yetu, hapo lenyewe ndo lamtetea. Hili ni jinga sana. Akamrushia mwanae mkuki. Ayayaya. Mungu anaweza kuwachanganya mpaka na maadui zako wenyewe. Hey! Imagine, akamrushia mkuki. I want to kill you. You are very stupid son. Mimi na fight huo mfalme. Mtoto akakopa akasema, baba mpumbavu sana. Mimi siwezi kuwa mfalme, Daudi ni mfalme. Huko ndo kusaidiwa na Mungu. Hebu sema nimesaidiwa na Bwana. Hey. Yaani wale ambao walikuwa una plani, unawaza ya kwamba labda watakuwa mbele yako, na wao wanasema hatuwezi kuwa mbele yako, wewe ndio utakuwa mbele yetu. Wale ambao walikuwa wanafikiri watakuwa kwa nafasi yako, wao wenyewe wanaikataa hiyo nafasi ambayo unawaza wewe ya kwamba wataikaa wenyewe. Mimi nimesaidiwa na Bwana. Sema nimesaidiwa na Bwana. My God. Huyu ni Mungu anayefanya vitu kama hivi. Ukitembea naye kwa ufahamu, you can do, unaweza kufanya vitu vingi sana hapa duniani. Mi ninasoma kitabu, kila wakati nilikuwa nasoma kitabu cha Samuel, ninaambia Mungu, kuna siku nilikaa nikaacha kusoma, nikasema uliwahi kumsaidia Daudi kwa dimension hii? Kwa dimension hii kiasi ambacho mtoto mwenyewe anaikataa nafasi. Nani ambaye hapendi madaraka? Kila mtu anapenda madaraka, lakini Mungu akamfanya mtoto mwenyewe aikatae nafasi. Hukumu zako ni kama vilindi. Ziko deep. Yaani hukumu za Mungu tunasema kwa Kiswahili cha kisasa ziko deep. Zimedumbukia ndani mno.
Ndio unaelewa kabisa hakuna plan, hakuna silaha itakayofanyika juu yangu ikafanikiwa. Yaani hapo unapata majibu ya mwisho ukiwa umerelax kabisa. Hakuna silaha itakayofanyika juu yako na ikafanikiwa. Hakuna mpango wa gizani au wa nuruni, wa mchana au wa usiku, wa watu wengi au wa mtu mmoja, wa madhabahu au wa nini utakaofanikiwa kinyume na wewe. Kabla hawajasema hayo, wamesahau ya kwamba wenyewe wanajikataa wenyewe. Wanajikataa, they fight against themselves. Karabashandarabakos. Wanadamu ukimbilia uvuli wa mbawa zako. Sisi akina Ibrahim Amasi, akina wewe, tumeacha mitaa. In fact hata majumba tumeacha. Tumekuja kanisani. Tumekuja kwa sababu nini? Tunakuja kukimbilia uvuli wa mbawa zake. Hii ni cover. Tumekuja kufunikwa na Mungu. Naombeni wa surprise. Baada ya kuja kwenye hiki kifuniko, baada ya kuambia wanadamu ya kwamba mnajidanganya, mnafikiri sisi ni hawa. Sisi ni zaidi ya hawa. Nyie mtufahamu vizuri. Kuna vitu vinaendelea. Tukitoka na huo fahamu, kuna vitu vinaendelea. Mstari wa 8. Zaburi 36 mstari wa 8. Zaburi 36 mstari wa 8. Oho. Sisi ndio tutakusurprise sasa. Angalia watu ambao wanakimbilia uvuli wa mbao. Angalia watu ambao wanakuja Jumapili kwa furaha. Angalia watu ambao wanakuja Alhamisi kwa furaha. Angalia watu ambao wanakuja Jumanne ibadani kwa furaha. Angalia watu ambao wanasema siwezi kulala usingizi, siwezi kulala Jumapili wakati kuna ibada. Angalia aina ya watu watashibishwa kwa unono wa nyumba yako. Hapa tulipokaa sio mahali pa kawaida, ni mahali pana unono, ni mahali penye upichi. Sikiliza, hapa tulipokaa kuna ubichi wa biashara ya mtu aliyeko mahali hapa. Kuna ubichi wa ndoa yako kwa jina la Yesu. Kuna ubichi wa uchumi wako kwa jina la Yesu. Hebu sema pana unono kwa ajili yangu. Oh, watu hawajui. Watu hawajui ya kwamba tukija hapa kanisani tunakuja kushibishwa kwa unono. Tunakuja kupata vile vilivyonona. My God. Maisha yako hayawezi kuwa ya kawaida. Yanawezaje kuwa ya kawaida? Uje mahali hapa alafu ukaondoka ukiwa mtu wa kawaida. No, hebu sema kuna unono kwa ajili yangu. Sema kuna unono kwa ajili yangu. Yaani maana yake toka umeingia hapa ibadani mpaka muda huu ni sawa na mtu ambaye amekaa mahali anakinga asali tu inadondoka. Toka ibada imeanza mpaka hapo tulipo, umekuwa ni mtu ambaye unakinga asali, unapokea unono wa biashara yako, unapokea unono wa maisha yako. Imagine uko hapa watashibishwa kwa unono. Wewe tumeshiba kwa unono. Watashibishwa kwa unono. Alafu sio tu unono, unono wa nyumba yako. Kuanzia leo ndo naelewa ya kwamba kumbe kwenye nyumba ya Mungu ambayo ni nguzo na msingi wa kweli. Wakati Paulo anaambia Timotheo, angalia, hebu jaribu kuwasaidia watu namna ya kuenenda kwenye nyumba ya Mungu ambayo ni nyumba na msingi wa kweli. Kumbe hii nyumba ambayo ni msingi wa kweli, ndani yake pana unono. Ndani yake pana unono. Unono ni ubichi, unono ni ubichi, ni ubichi ule, ni kile kibichi kabisa, kijani kibichi chenyewe. Unono, yani maanake ukija hapa Mungu anahakikisha kwamba kama ni biashara inakuwa na unono. Nisikilize, inakuwa na unono. Niliwaambia hivi katikati ya wiki kwa wale ambao ni wale ambao walikuja kwenye ibada ya Alhamisi ya watu wanandoa na familia. Nikamwambia kuna dada mmoja ambaye alielewa na mtu fulani hivi, hawa Freemason wa kuzimu, alafu kule chumbani kuna mahali ambako palikuwa na kopo la namna hii, alafu lina mti umemea vizuri kabisa unastawi. Baadaye yule binti kuja kuchungulia akagundua pale ndani pana damu ya mtu, damu za watu, damu za watu. Kwa hiyo maana yake kinakuwa kile kimea kutokea kwenye damu za watu, damu za watu. Na kinavomea hivi maana yake ni shughuli zake zinamea. Kama wanadamu wanaweza kulipa gharama kama zile na wakavifanya vile vya kwao vimea ambavyo vinaelekea kwenye uharibifu, usio kasahau tukija hapa kanisani, hii nyumba ina unono. Ina unono. Kama damu ya watu tena ya kipepo inaweza kustawisha, si zaidi sana damu ya mwana wa Mungu. Si zaidi sana damu ya mwana wa Mungu ambayo baada ya kumwagika ilinunua watu wa kila kabila, watu wa kila jamaa, watu wa kila lugha, ikawakusanya. Haiwezekani damu ikusanye watu alafu isipate cha kufanya kwa habari ya wale watu. Damu haiwezi kusanya watu alafu isiwe msaada kwenye maisha ya wale watu. Impossible. Kama damu ya wanadamu inaweza kufanya mambo kama haya, Haiwezekani damu ya Yesu itukusanye hapa leo, alafu hiyo damu isiwe na kazi, alafu hiyo damu isibadilishe maisha ya watu. No one inasema ni damu inenayo mema kuliko damu ya Habili. Ni damu inenena mema kuliko damu za wanyama, inanena mema kuliko damu za wanadamu, inanena mema. Kwa hiyo uko mahali hapa, Biblia inasema mmekwisha kufikiria mlima Sayuni, mji wa Mungu, alafu mtakatifu Yerusalemu. Aishi kusema hivi, asema pamoja na Mungu mtakatifu yuko hapo. Manake hapa tulipo Jumapili ya leo Mungu mtakatifu yupo. Alafu pamoja na Yesu Kristo mzaliwa wa kwanza yupo hapa, pamoja na roho za watakatifu waliokamilishwa, watu ambao waliwahi kufa wakaenda mbinguni, nao nina hakika yamkini hata Petro yuko kwenye ibada ya leo. Alafu anasema hivi, pamoja na damu inayozungumza mema kuliko damu ya Habili. Moja ya kitu ambacho kimekaa na sisi mlima Sayuni ni damu inenayo mema. Kwa ukija hapa kuna damu inayonena mema juu ya maisha yako. Kuna damu inanena mema juu ya kesho yako. Kuna damu inanena mema juu ya familia yako. Oh, sema amen kwa Yesu. Ndio tuko hapa. Ndio uvulini mwa mbawa zake. Tunashibishwa kwa unono wa nyumba yako. Alafu naomba ni wa surprise, yamkini hujaelewa vizuri. Nawe utawanywesha mto wa furaha, utawanywesha mto wa furaha zako. Yaani hapa tuko busy tunakunywa mito ya furaha. Tuko busy tunakunywa mito ya furaha. Utawanywesha, utawanywesha, utawanywesha mito ya furaha. Natoka kwenye ibada leo nimeshiba ise. Aya ya ya ya, mito ya furaha. Tawanywesha. Manake toka umekuja hapa ibadani, tunavoimba tunakunywa mito ya furaha. Tumekaa tunasikiza neno tunakunywa mito ya furaha. Sunday school tunakunywa mito ya furaha. Oh, kala mashanda rabakosh. Utawanywesha mito ya furaha. Unatokaje kwenye ibada alafu bado na huzuni? Unawaza nini? Utawanywesha mito ya furaha. Utawanywesha mito ya furaha. Nisikilize, nilishawaambia kwenye semina ile ya siku 5, we are crazy believer. We have to be crazy believer. Tunapaswa kuwa ni waamini vichaa. Waamini vichaa huwa wanachukua kama lilivyo. Hawataki kilichopungua na kilichoongezeka. Amesema atanywesha mito ya furaha, maana wakati nikiwa ibadani nilikuwa nakunywa mito ya furaha. Over. Over imeishia pale. Over. Nilikuwa nakunywa mito ya furaha. Kwa maana yake nini? Siwezi kupungukiwa na furaha. Ndio maana Nehemia akasema kwamba furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Kwa wakati Mungu anakuonyesha mtu wa furaha, maana yake anaongeza nguvu kwenye maisha yako. Tunapungukiwaje nguvu? Wamngojao Bwana atapata nguvu mpya. Hatuwezi kupungukiwa nguvu. Za kuingia tunazo, za kukimbia tunazo, za kuruka ukuta tunazo, za kupita vizuizi tunazo, kwa sababu tumekunywa mito ya furaha. Ha? Hata kama pana changamoto, pana majaribu, kuna vitu vinakwambia kwamba kitu hiki ukiwezi, huwezi kuifanya. Tukija ibadani tunakunywa mito ya furaha, na kama hujaelewa inakwambia hivi, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia kwenye majaribu. Kama jambo limetokea, wewe unacheka tu kwa sababu hawa hawajui ya kwamba unavyocheka kuna mito na kulishaga wewe. Na kadiri ambavyo unakunywa hii mito unapata nguvu. Furaha ya Bwana ni nguvu. Hebu sema furaha ya Bwana ni nguvu zangu. My God. Oh, alafu ina conclude mstari wa 9 kama hujaelewa vizuri. Maana kwako wewe hapa tulipokusanyika, kwako wewe iko chemchemi ya uzima, na katika nuru yako tunaona nuru. Kwako wewe iko. Yaani maana yake ukija ibadani hivi unakuja kwa Mungu ambaye ana chemchemi za uzima, anazo. Unapungukiwaje na uzima? Unakosaje uzima? Unapotezaje uzima? Kwako wewe iko, emsema iko chemchemi ya uzima. Unaelewa sasa? Kama biashara yako imeungwa na hiyo chemchemi, mimi sijui kama inaweza kukauka. Iko. Alafu by surprise, katika nuru yako, hey, katika nuru yako tunaona nuru. Maana imekuja mahali hapo kuongezewa nuru. In your light we shall see light. Katika nuru yako tunapata. Yaani baada ya kuja hapa kwenye ibada leo ni sawa na mtu, unajua alienda Musa akakaa mlimani kwa siku kadhaa kama siku 40. Aliporudi akarudi anawaka. Yamkini usiwake mwilini. Narudi, yamkini usiwake mwilini. Lakini ukitoka hapa mlangoni kuna nuru umeipokea.
Karamashanda rabakosa. Angalia mstari wa 10. Uwadumishe wakujuao fadhili zako, na wanyofu wa moyo uaminifu wako. Hem, sema kwa sauti kubwa, uvuli wa mbawa zake. Mambo yote nayasema haya ni promo ambazo zinapatikana kwenye uvuli wa mbawa zake. Kwa wote ambao wamesema siwezi kukaa nyumbani, lazima niende kwenye uvuli wa mbawa zake. Hii ndio promo, ndio vitu ambavyo wanavipokea kila Jumapili. Ndio maana mimi na ujasiri na mshirika ambaye hawezi kukosa ibada ya Jumapili ni mtu ambaye siwezi kumwombea tena kwa habari ya afya, kwa sababu kila akija hapa kanisani anasibishwa kwa unono. Ndivyo ilivyo. Naomba tuandike kidogo sasa. Uvuli wa mbawa zake ni uwepo thabiti wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Uvuli wa mbawa zake ni uwepo thabiti wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Ni uwepo thabiti wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Huu ni uvuli wa mbawa zake, ni uwepo thabiti wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Ndio kitu ambacho kinaachiliwa kwako unapokusanyika namna hii, unapokuja kwenye ibada namna hii. It's very powerful. Sasa endelea kuandika. Uvuli wa mbawa za Mungu ni eneo ambalo ni hitaji kwa kila mtu, iwe anajua au ajui. Uvuli wa mbawa za Mungu ni eneo ambalo ni hitaji kwa kila mtu, kila mwamini kwa kifupi, iwe anajua au ajui. Uvuli wa mbawa zake, kama anataka kuishi maisha ya baraka na yenye matokeo mazuri. Very important. Unahitaji kila siku. Zaburi sura 91 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Tutasoma tena. Zaburi sura ya 91 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Zaburi sura 91 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 4. Zaburi sura 91 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 4. Please, naomba ufungue Biblia kidogo hapo. Kuna kitu kizuri. Mantarabakos. Ili ni hitaji lako. Ni hitaji lako la kila siku. Ni mahali pako ambapo unapaswa kukaa kila siku kama unataka matokeo ya baraka kwenye maisha yako. Anasema aketie mahali pasiri pake aliye juu. Maana ni mtu wa ushirika na Mungu, mtu ambaye kipaumbele chake cha maisha ni ushirika wake na Mungu. Ana focus kujenga uhusiano wake na Mungu kila siku. Mtu yote ambaye focus yake ni kujenga ushirika wake na Mungu, mtu ambaye hitaji lake kubwa kila akiamka ni kujenga ushirika wake na Mungu. Angalia, aketie mahali pasiri pake aliye juu. Angalia anachosema hapa Daudi, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Ni eneo ambalo tunaishi, tunakaa. Atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Angalia, watu wanaokaa kwenye uvuli wa mbawa zake ndo wango wanasema haya maneno yanayofuata. Hatusemagi hivi hivi, tunasema kwa sababu tunajua tumeketi mahali. Nitasema, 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 Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Mtu akuangalia anafikiri unasema tu, unasema kwa sababu unasema. Hawajui kwamba umeketi mahali. Tunasema kwa sababu tumeketi mahali. Tukisema kwamba Bwana ndiye ngome yangu na Bwana ndiye kimbilio langu, ni kwa sababu tumeketi mahali. Halafu Mungu wangu nitakayemtumainia. Cheki mstari wa 3. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Atakuokoa na mtego wa mwindaji. Hauwezi kuja kwa uaminifu Jumapili alafu kanaswa kwenye mtego. Haiwezekani. Hem, sema kwa sauti, hili sio fungu langu. Sema sio fungu langu. Sema kama una imani, sema sio fungu langu. Huwezi kunaswa kwenye mtego wa adui. Never. Ndio maana Daudi akasema wakati fulani, mtego umekatika, nafsi zetu zimeokoka. Yaani maana yake nisikilize, hata kama ukaukanyaga kabisa ngacha utakatika. Mungu akiona haja ukanyage, utakatika. Nafsi zetu zimeokoka. Huwezi kuinasa nafsi yangu. Imeketi mahali fulani. I am not alone. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni haribuyo. Haijalishi ni vitu gani vinaharibu wengine, lakini my case is different. Jambo langu la tofauti. Mstari wa 4, kwa manyoya yake atakufunika. Sisi tumefunikwa, unajua. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Mahali pako pa kukimbilia hapo. Alafu inasema Biblia, uaminifu wako ni ngao na kigao. Maana nini? Naomba nikupe sira tofauti. Ni uaminifu wa Mungu kuhakikisha kwamba anakufunika kama kuku anavyofunika vifaranga anapomwona mwewe. Oh, mimi hamjanielewa hata kidogo. Naomba nirudie.
Kama msikize kwa makini, kama kuku baada ya kumwona mwewe anakuja, anatuna kidogo, alafu anawafunika, na kisha zile mbawa zimeshuka chini, alafu anaanza kupiga kelele. Mungu anasema hivi, wakati changamoto inakujia wewe, nisipofanya hivi mimi sio Mungu mzuri. Ndio maana amesema uaminifu wake ni ngao na kigao. Yaani maana yake nisipokukumbatia wakati wa changamoto yako, mimi sio Mungu wako. Mungu ajikane mwenyewe. Mungu apunguze viwango vyake. Mungu apunguze jina lake. Mungu aondoe sifa zake. Kwa maana yake nini? Kama hawezi, anakuambia basi uaminifu wangu ni kuhakikisha kwamba kwenye kila jambo ambalo la kuja kinyume na wewe, mimi nitakaa na lisubiri lenyewe, nitahakikisha kwamba wewe umekaa ndani ya mbawa. Wakati Mungu anapambana na maadui zetu, sisi tunafurahia kiyoyozi. Mbawa za Mungu sio kafikiri ni mbawa za kuku. Kuna air condition humo ndani. So wakati Mungu ana fight nje, sisi tuko na kiyoyozi tu. Yuko pale. Alafu sisi tunaimba tu nyimbo. Unaonaga vikuku vinavyopiga piga kelele kule kwenye mbao. Mama yuko anafanya hivi, lakini vyenyewe viko vinacheka cheka ndani. Ndio maana Biblia inakwambia vita si ya kwenu, vita ni ya Bwana. Hapa anasema mimi nitapigana. Mimi nitapigana, mimi nitapigana, mimi nitapigana kwa niaba yako. Namuona Mungu anakwenda mbele yako. Namuona Mungu anapigana kwa niaba yako. Namuona Mungu anawashinda maadui zako. Namuona Mungu anapigana na upinzani wako. Anasema nitakwenda mbele yako, nitavunja vunja malango ya shaba, nitakatakata mapingo ya chuma, nitasawazisha njia mbele yako, nitakupa hazina za gizani, nitakupa mali zilizofichwa mahali pa siri. Alafu anasema upate kujua yako mimi ni baba yako. Anafanya yote hivi ili ajisifu. Kumbe Mungu kumwokoa mtu na changamoto ni sehemu ya sifa. Zaburi 37 mstari wa 12, tusome kwa sauti kwa pamoja. Nyie mfahamu Mungu vizuri. Nyie mfahamu Mungu vizuri. Ndio maana kuna wakati tunaogopa. Msome yote, tusome yote. Fungua Zaburi 37 mstari wa 12. Zaburi 37 mstari wa 12. Simfike jamani. Hizo Biblia zenu bwana kama zina changamoto. Zaburi tu inawasumbua hivi. Tusome kwa sauti. Biblia inasemaje? Alafu nyie mnavosomaga bwana, soma kama mtu aliyeona siri kwa sauti. Alafu aha. Iko hivi, wakati kuna watu wamekaa na plani kutengenezea mabaya. Wana plani ufe kabla muda wako. Wana plani biashara yako ife. Wana plani walete hasara kwa biashara yako. Bwana ameketi mbinguni, anachokifanya anacheka. Yaani wakati anafanya hivi anafanya. Angalia ujinga huu. Nyie watu ingekuwa tunaisoma Biblia kwa dimension hii, dunia ingekuwa ni ndogo kutu accommodate watu ambao ulimwengu haustahili kuwa nao. Imagine, yani wakati mtu ana plan wewe upate hasara fulani, Mungu anaangua kicheko, angalia. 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 Kwa sababu Bwana anajua nini ambacho kitampata. Yeye Bwana anamwambiaje? Ujue ya kwamba anayepigana ni mimi kwa niaba yake. Kwa hiyo unanua kesi na mimi. Mungu ndicho anachokisema mbinguni. Yaani unapopambana na huyu unapambana na mimi. Ndio maana anaangua kicheko. Alafu nisikilize. Yuko hivi Mungu, ukishanunua kesi na wewe, haji kupigana na wewe. Anakuinulia mtu wa karibu na wewe, anakuua mwenyewe. Haja sana kwa sababu nakitengeneza kwa ajili yako. Bwana anacheka. Wakati Haman ana plan hivyo vitu vyake vyote kwa ajili ya Mordekai, Mungu ameketi mbinguni anacheka. Yaani yuko anacheka. Anacheka kama tasiri. Nataka utoke na hii siri ili usiwe ni mtu wa kupata shida ya changamoto. Nisikilize kwa makini. Lengo ni usikilize, nisikilize kwa makini. Yaani lengo ni kutoka mahali hapo ujue namna ya kudili na changamoto kwa namna ya kimungu. Bwana hucheka mbinguni kwa sababu anajua siku ya ndugu imekaribia, imefika. Wakati Hamani yuko busy, yuko busy, Mungu anasemaje? You are so busy. Very busy. Uko busy kwa ajili ya mwenzako. Yaani majukumu yote ya Haman alikuwa anayafanya kwa ajili ya Mordekai. Busy. Busy kwa ajili ya Mordekai. Tunayo Mungu ambaye wakati mtu yuko busy wewe umuone, anafanya mambo kinyume na wewe. Mungu anambia unafanya kwa ajili yake, sio kinyume na yeye. Nita cross mabaya atakuja kwako, mema ataenda kwake.
Kuna wengine inabidi tu ukimtazama, sisi ni wale ambao ukimtazama bora unichekelee, ukinipangia mabaya unaachia kunipromote. Yaani sisi ni wale ambao bora kuangalia vibaya, bora nicheke tu, bora uwe mnafiki, cheka cheka tu. Hivyo tu angalau ukiniplania mabaya tu umenipromote. Wewe Paulo anasema hivi, japo utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unakuwa mpya mpya. Yaani japo mambo ya nje yanaharibika siku hadi siku. Naomba kamata point yangu, kamata point yangu. Mambo ya nje yanaharibika siku hadi siku, lakini kitu ambacho hamkijui ni kwamba utu wa ndani unafanywa mpya siku hadi siku. Alivyosema hivi akasema dhiki yetu nyepesi ya muda wa kitambo kidogo. Yaani kila changamoto inatufanyia utukufu uzidi kuwa mwingi. Wimbo ulio bora sura ya 4 mstari wa 15. Sasa hapo ni pazuri jamani. Wimbo ulio bora sura ya 4 mstari wa 15. Hapo ni pazuri zaidi. Hapo ni pazuri zaidi. Kama shandarabakos. Chukua Biblia yako, simama kwa miguu yako. Tutaandika baadaye. Tutaandika baada ya dakika 5. Nataka uongee leo. Kwa sababu amuongeage nyumbani, acha niongeleshe ibadani. Si nyinyi wapole sana Bwana, wastaarabu mno. Utakitaki kumsumbua shetani. Mstaarabu sana ndugu yake na shetani. Utaki kumsumbua sumbua shetani. Unataka akae kae, yani anakuchokonoa chokonoa na upo hivyo ndo anapenda. Lakini nakupa siri rahisi tu ya kushughulika naye, ambaye ni 1 jumlisha 1. Mhubiri sura 4 mstari wa 15. Haya, tutakuwa tunasoma pamoja alafu and then tutaomba kitu kidogo hapo. Wewe ndiwe siwasikii. Wewe ndiwe ambaye ni chemchemi ya bustani yako ni nani? Ni Bwana. Ni Bwana. Okay? Bustani yako ni ndoa yako. Bustani yako ni biashara yako. Bustani yako ni mradi wako. Bustani yako ni biashara yako. Wewe ndiwe chemchemi ya bustani yangu. Soma kwa sauti. Biblia inasemaje? Rudia kwa sauti. Sijakusikia vizuri. Oho, nitakupa dakika moja ya kusema haya maneno. Wewe ndiye chemchemi ya ndoa yangu. Wewe ndio chemchemi. Yaani tamka hata kama ni mambo 10 yaseme. Wewe ndio chemchemi ya wanangu. Wataje majina yao. Kama ni biashara ziko ngapi sema. Kama ni huduma yako sema. Wewe ndio chemchemi ya huduma yangu. Wewe ndio chemchemi ya ndoa yangu. Ninakupa dakika kama 5. Yaani as crazy as it is, inua sauti yako anza kuongea hayo maneno. Endelea, you just talk it. We sema, tena sema kwa sauti. My God. No chemchemi. Wewe ndo chemchemi ya biashara yangu. Wewe ndo chemchemi ya ndoa yangu. Ndoa yangu haitakauka. Biashara yangu haitakauka. Mradi wangu hautakauka. Kama mume wako hayuko mahali hapa, mwambie biashara yako imeungwa na chemchemi ya Bwana. Rapa sopara. Wewe ndo chemchemi ya biashara ya wangu. Kama hayuko hapa, sema, sema, sema. Wewe ndo chemchemi ya wanangu. Kuwa na akili bora kila wakati. Wewe ndo chemchemi kwenye elimu zao. Watashika namba moja, watakuwa vichwa, watakuwa mikia. Wewe ndo chemchemi ya uchumi wangu, sitaishiwa. Wewe ndo aya kapaya elima sontayaba rakapakata. Wewe ndo chemchemi ya fedha yangu. Wewe ndo chemchemi ya kazi ya mikono yangu. Wewe ndo chemchemi ya biashara yangu. Oh, vitu vyangu havitakauka kwa jina la Yesu. Wewe ndo chemchemi ya bustani yangu. Aya ya kanta la masobre angradiga. Mimi siyasema nyamaza, endelea kuomba. A fountain of gardens. Hata sio bustani moja, nyingi. Endelea kuongea. Nimesema nimekupa dakika kadhaa, wewe endelea kuongea. Wewe sema talk. Shiba, wewe shiba.
We shiba shiba, unanyosha mito ya furaha hivyo. Unavyoongea maneno unanyosha mito ya furaha. Unanyweshwa mito ya furaha. Hey. Woo, shakala mayande goba. Wewe ndo chemchemi ya ABC Kahama, haiwezi kukauka, haiwezi kukwama. Wewe ndo chemchemi ya madhabahu hii, wewe ndo chemchemi, wewe ndo chemchemi ya hii kazi Bwana. Wewe ndo chemchemi ya huduma hii, wewe ndo chemchemi. Endelea kuongea. Aya, tamka haya maneno, waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyumba yake. Anza kusema ndoa yangu inastawi, biashara yangu inastawi, kazi za mikono yangu zinastawi. Anza kusema maneno, tamka rapakatapa, kwa sababu Bwana ni chemchemi ya biashara yangu inastawi. Natamka ustawi wa biashara yangu, haitakauka, haitakauka kwa jina la Yesu, haitakauka. Mtu mmoja umba mahali hapa, mtu mmoja umba, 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 tengeneza mazingira mapya ya biashara yako, tengeneza mazingira mapya ya ndoa yako. Amen. Haya, wewe ndiyo chemchemi ya bustani yangu, alafu kisima cha maji yaliyo hai. Bwana kwangu ni kisima cha maji yaliyo hai. Afya yangu inakunywa maji yaliyo hai. Ndoa yangu inakunywa maji yaliyo hai. Watoto wangu wanakunywa maji yaliyo hai. Anza kuomba mashalaba rikapaya. Huduma yangu inakunywa maji yaliyo hai. Kesho yangu inakunywa maji yaliyo hai. Mke wangu anakunywa maji yaliyo hai. Wanangu wanakunywa maji yaliyo hai. Washirika wangu wanakunywa maji yaliyo hai. Biashara zao zinakunywa maji yaliyo hai. Kazi zao zinakunywa maji yaliyo hai. Kesho zao zinakunywa maji yaliyo hai. Watoto wao wanakunywa maji yaliyo hai. Uchumi wao unakunywa maji yaliyo hai. Wewe ni kisima cha maji yaliyo hai. Wewe ni kisima cha maji yaliyo hai. Oh, hala masuvra ila makataya ba. Weka ustaarabu pembeni, ongea maneno Bwana. Wewe ni kisima cha maji yaliyo hai. Wewe ni kisima cha maji yaliyo hai. Oh, shapaya mandarabakata labakata yaba. Wewe ni kisima cha maji yaliyo hai. Huduma yangu inakunywa maji yaliyo hai. Nina ufunuo mpya kila siku kwa sababu nina maji yaliyo hai. Nina vitu vipya kila siku kwa sababu nina maji yaliyo hai. Oh, shapaya mandaraba. Herika mandaraba katalaba. Herika mandaraba kataraba. Herika mandaraba kataraba. Sheketele brandaraba. Haleluya makatalabra. Wewe ni kisima cha maji yaliyo hai. Oh, kwenye uvuli wako tunakunywa maji yaliyo hai. Kwenye uvuli wako tunakunywa maji yaliyo hai. Watoto wetu hawezi kuguswa na magonjwa kwa sababu wanakunywa maji yaliyo hai. Biashara zetu haziwezi kuharibiwa na hasara, zinakunywa maji yaliyo hai. Miradi haiwezi kuuliwa na mifumo iliyoko duniani, inakunywa maji yaliyo hai. Hey, shabalagadabaya enda za paradegosirara. Na mtu mmoja anatengeneza next level ya maisha yako, unatengeneza majira mapya ya maisha yako. Wewe ni kisima cha maji yaliyo hai. Nitapungukiwaje nguvu Bwana? Nitapungukiwaje ustawi? Huduma hii lazima istawi, hakuna namna isistawi. Wewe ni maji yaliyo hai, wewe ni kisima cha maji yaliyo hai, wewe ni kisima cha maji yaliyo hai, wewe ni kisima cha maji yaliyo hai. Hatuwezi kukaa na wagonjwa humu ndani. Wewe ni kisima cha maji yaliyo hai. Kila aliyeungwa na maisha yangu Bwana, oh, namnywesha maji yaliyo hai, iwe kwamba yuko mahali hapa au yuko mbali na Kahama, unamnywesha maji yaliyo hai. Kila ambaye anatoa sadaka zake kusapoti huduma hii ya ABC Kahama, hata kama yuko mbali, unamnywesha maji yaliyo hai. Wewe ni kisima cha maji yaliyo hai. Bustani yangu inastawi, bustani yangu inastawi Kahama, bustani yangu inastawi Tanzania, bustani yangu inastawi, bustani yangu inastawi, bustani yangu inastawi.
La masobre hete. Wewe ni bustani ya, wewe ni chemchemi ya bustani yangu. Bustani yangu inastawi kwenye uvuli wa mbawa zako Bwana. Hey. Ninapoomba Jumatatu, ninapoomba Jumanne, bustani yangu inamwagiliwa maji. Wewe ni chemchemi ya bustani yangu. Hallelujah. Hebu weka mkono wako moja namna hii, sema bustani yangu inastawi kwa sababu wewe Bwana ni chemchemi yangu. Sema bustani yangu inastawi kwa sababu wewe Bwana kwangu mimi ni kisima cha maji yaliyo hai. Sema kila kitu, kila jambo, kila mtu aliyeungwa na maisha yangu anaathiriwa na huu uhai. Sema katika njia yangu hakuna mauti. Sema pana uhai. Ndivyo Biblia inavyosema Mithali 12:28. Sema katika njia ya haki pana uhai, wala hakuna mauti kwenye mapito yake. Sema katika njia yangu. Sema hapana mauti. Sema hapana kifo. Sema pana uhai. Sijakuelewa. Sema katika njia yangu. Sema hapana mauti. Sema hapana mauti. Sema pana uhai. Hivi mnajua nini maana kwa mfano ukiwa na saa inakuambia ni waterproof? Hii saa, no, waterproof. Kwa mfano ukichukua hii saa yangu hii hapa nikaiweka kwenye maji, hata kama niweke nusu saa haitaathiriwa na yale maji kwa sababu ina waterproof. Kuna vitu vimewekwa hapa kwenye saa ambavyo haviruhusu kabisa maji yapite, hata kama ikae nusu saa. Wewe mbele za Mungu, Mungu ndio hiyo tunasema death proof. Yani manake Mungu amekava maisha yako kwa namna ambavyo yani kifo hakiruhusiwi hata kujichomeka chomeka, hata kama ukae kwenye kifo ulale kwenye bonde la uvuli wa mauti, ulale kabisa lisaa la kwanza, la pili, la tatu, kama Yesu masaa 72 yuko kwenye ulimwengu wa mauti, a Sheol, a place of death, kuzimu, amekaa kule Yesu masaa 72 amekaa, lakini kwa sababu inasema kwamba haikuwezekana mauti imshike kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa amemfunika. Biblia inasema kwamba sheria ya Roho uzima, hakuna hukumu na adhabu juu ya hao walio ndani ya Kristo, kwa sababu sheria ya Roho uzima ndani ya Kristo imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sema niko mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maanake Mungu anakuwa ni kama proof sasa, death proof, kama ilivyo water proof. Yani Mungu anakufunika kuhakikisha kwamba mauti haingii. Yani hata kusema kwamba naona kama kidole kinakufa ganzi, haiwezekani, kwa sababu kuna death proof. Hata ukucha huwezi kufa, hata kidole hakiwezi kufa, kwa sababu kuna death proof. Kama unaamini sema amen kwa ujasiri. We can't die, hatuwezi kufa. Ile labda wewe kanisa tunasikizaga by entertainment, kama unasikiliza tu kama kujisherehesha utakufa, lakini we can't die. Nasema katika njia ya haki pana uhai, wala pana mauti katikati yake. Maanake unavyotembea hivi ni sawa na hii saa ambayo tukirushia kwenye maji ni waterproof, maji hayawezi kuiathiri. Ndivyo ambavyo kwenye njia yako unavyotembea kwenye njia yako ya kimaisha, unavyofuata mafanikio, iwe ni pembeni, iwe ni mbele, iwe ni kushoto, hakuna mauti inaweza kujipenyeza na kuingia, au kwenye afya, au kwa wanao, au kwenye ndoa yako, au kwenye biashara yako. Sema sheria ya roho na uzima, sema imeniweka mbali. Sema imeniweka mbali. Sema imeniweka mbali. Sema mbali na sheria ya mauti, mbali na sheria ya dhambi. My Lord. Unawezaje kuthibitisha uwepo wa Mungu kwenye maisha yako? Unawezaje? Unawezaje kuthibitisha uwepo wa Mungu kwenye maisha yako? Uwepo wa Mungu unawezaje kuwa thabiti kwenye maisha yako? Moja, jifunze kutambua uwepo wa Mungu kila mahali unapokuwa. Jifunze kutambua uwepo wa Mungu kila mahali unapokuwa. Jifunze kutambua uwepo wa Mungu kila mahali unapokuwa. Iwe ni kwenye biashara yako, tambua ya kwamba Mungu yuko na wewe hapo. Unatembea barabarani, tambua ya kwamba Mungu yuko na wewe hapo. Jifunze kutambua, acknowledge his presence. Nasema katika njia zako zote mkiri yeye. Umeona hiyo point?
Mithali 3 mstari wa 3 na wa 4, katika njia zako zote mkiri yeye. Mithali 3 mstari wa 3 mpaka wa 5 nafikiri. Katika njia zako zote, njia zako zote, katika njia zako zote. Kiingereza sema kwamba in all your ways acknowledge him, mtambue yeye, mtambue yeye. Kwa maana yake nini? Ukiwa umekaa pale unafanya biashara yako, ndani ya dakika 5 sema asante Yesu kwa sababu uko mahali hapo. Asante Mungu kwa sababu uko mahali hapa na mimi. Jifunze kutambua uwepo wa Mungu. Acknowledge, utambue uwepo wa Mungu. Unataka kumvutia Mungu kwenye biashara yako, kwenye maisha yako. Hii ndio lugha rahisi na hii ndio namna sahihi na namna rahisi. Nisikilize. Naomba niwaambie kitu moja kirahisi tu ambacho kiko kwenye jamii yetu. Kwa mfano, amekuja mgeni rasmi. Alafu yule mgeni rasmi, muendelee na mambo yenu yote, alafu mseme chochote kwa habari ya mgeni rasmi. Alafu baadaye mtake atoe hela. Ina hakika hatatoa. Ila akisimama mtu akasema hivi, tuna mtu mmoja mzito ameketi na sisi, sio mtu wa kawaida, tumepambana kumpata, tumetuma barua zaidi ya 5, tunamshukuru Mungu ametukubalia. Mtu ni wa baraka sana, amekuwa majibu kwa watu wengi, yani yeye ni suluhu kwa kweli, tumebarikiwa kuwa naye hapa. Alafu ukamwinamia kwa kweli, mheshimiwa, karibu sana. Mimi nakwambia atatoa hela nyingi kwa sifa. Akija kusimama hivi, unasema kwamba mlikuwa mna shida gani? Kwa vile alivyosifiwa, anatafuta kuonyesha sifa zake. Mlikuwa mnataka nini? Mabati, nitamaliza mabati yote mlikuwa mnataka. Mnampigia makofi. Hanaga maneno mengi, ameshasemewa sana. Alafu anakaa. Ukitaka kumkoroga Mungu, ukimtaka akiinuka afanye kitu, jifunze kumtambua. Wewe ni baba yangu, wewe ni Mungu mkuu sana, unafanyaga mambo ya ajabu, hujaacha kufanya, uaminifu wako afika hata mbinguni. Unapomaliza kufanya vile, umekaa kwenye biashara yako asubuhi, anasema ya kwamba sasa nifanye nini leo hapa ili nijionyeshe ya kwamba mimi ni zaidi ya maneno aliyosema yeye. Very simple. Jifunze kumtambua Mungu. Hey. Ndio Daudi, wakati sanduku la Bwana linaingia kwenye nyumba, kwenye mji wa Daudi, alicheza mpaka nguo zikaanguka. Mpaka nguo zikaanguka. Jamaa anacheza. Alafu limeanza kucheza barabara nzima. Anacheza, anamtambua Mungu wake kwa kumchezea. Nataka watu ambao wanafungua biashara zao wanasema hivi, Mungu wangu, mwamba wangu, ngome yangu, msaada wa karibu. Asante kwa sababu uko na mimi leo. Siko peke yangu hapa. Unaanza kuuza. Watu wanaingia kwenye biashara zao na mahuzuni. Wanaingia wakiwa wanapunguza pumzi. Ndio anakaa anaanza kusubiri wateja. You will die. Kuna siku utafanya inaishia hapo hapo tunakuzika. Don't do that. Biblia inasema ingieni malangoni pake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Ili ukae na Mungu vizuri, jifunze kumsifu. Hivyo tu. Watu ambao wako wanakaa na mimi mara nyingi, wanasikia mimi naomba mara nyingi. Unasikia naomba na naimba nyimbo mara nyingi sana. Katikati ya maombi naanza kusifu. Umenipitisha kwenye maji mengi. Naacha kuomba kidogo, naanza kuimba kidogo. Kwa sababu namna pekee ya kukaa kwenye uwepo wa Mungu ni kusifu. Mimi siwezi kuomba dakika 20 nisisifu. Wananifahamu watu ambao wanaombaga na mimi. Dakika 30 lazima nitaanza kuimba wimbo mmoja. Ezebube, see how far you brought me. Ezebube, I'm so glad you find me worthy. I will sing, I can sing, I can tell, and I know it's your grace, oh my day. I will sing your praise. Mmeniangalia kwa macho makali. Ninaimbaga wakati naomba. Ndio maana nimezishika kichwani. Nikiomba kidogo kwa dakika 20 naanza kuimba more than my mouth can testify, more than my mind can comprehend. I've seen the wonders of your grace. I'm so sure that this is not the end. My daddy, my daddy, your best friend is singing. My daddy, my daddy, your beloved is singing. Mpendo wako anaimba. Nitakuimbia na kushangilia na kusifu. Unatengeneza mazingira ya muujiza.
Daudi alipopiga hatua 1, 2, sijui ilikuwa ni ngapi, 7. Alipopiga hatua 7 akaanza kucheza, akaanza kurukaruka. Maana that is prophetic. Kila ukiomba kwenye hatua kadhaa, kama ni saa moja, acha kuomba, anza kushangilia, anza kuimba. Ndio nimewapa ufunuo. Tafuta, download hata nyimbo. Jiambie, imba. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina. Hapo ndo umepause kidogo na sanduku la agano. Aya, ya, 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 ya. Hebu mniache mimi bwana kama mnielewi. Niacheni kama mnielewi bwana. Niache mimi kama mnielewi. Ndio, una pause kidogo unaanza kuimba. Oho. Mke wangu ananifahamu, naweza kuputuka mimi mahali nikaanza kucheza chumbani kwangu. Nyie mmekuwa mno, nyie sio watoto wa Mungu, ni vijana wa Mungu. Ndio mna changamoto, nyie wengi ni vijana wa Mungu. Au nyie wengi ni wazee wa Mungu. Wote ni wazee wa siku. Hongera yako. Kwa hiyo unaona haya kuimba, ukiimba hivi unajiona aibu. Uko peke yako chumbani wala hakuna mtoto, unajionea aibu. Ndio. Na wanangu wana adapt hiyo culture. Kuna wakati naanza kuimba aya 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 ehe ehe, anakuja Faith naye yuko ehe ehe, dance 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 dance. Huyu ndo aga anaona vitu vingi chumbani, nyie hamjui. Ukiona drums zinakuja hizi, ujue kuna watu chumbani wanasema ehe ehe, kama walevi vile, hai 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 hai, dance dance, oho oho. Ukilewa kwa mvinyo unafanya mambo yasiyofaa kule mtaani, lakini ukilewa kwa Roho Mtakatifu, you better wake up. Amka kwa usingizi wako na ustaarabu wako usiofaa. Jifunze kufanya mambo kama haya. Tunaimba nyimbo nyingi hapa kanisani. Umekaa, unaomba, unaomba, ukiomba, re bo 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 bo, re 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 bo bo. Unakaa unaanza kufikiria, mume wangu hajarudi mpaka sasa hivi. If you have a problem, a lot of problem. Umevamiwa na matatizo mengi sana. Yaani iko hivi, ukipiga hatua kadhaa za maombi dakika 40, anza kucheza cheza mwenyewe. Mungu anapenda hayo mambo. Hajui sasa hivi anamchezea nani eti? Anamchezea mke wake, mbona mke wake hayupo? Anamchezea mume wake, mbona anajitingisha? Anamchezea nani? Anajua kwamba niko pale. Niko pale. Yesu ndio mume wetu najua. He is our husband. Let me dance. Let me dance. Nafanya mazoezi ya harusi ya mwana kondoo. Kuna watu harusini utakuwa ngumu sana Yesu akirudi. Kwa vile mlivyo wagumu. Learn to do that. Mtambue Mungu. Daudi anasemaje? Bwana nguvu zangu nakupenda sana. Hapo ndo unaingia kwenye biashara yako asubuhi, nakupa hizo kodi. Unafungua frame yako unasema Bwana nguvu zangu nakupenda sana. Umekuwa jabali langu, umekuwa ngome yangu, umekuwa chanzo changu, umekuwa chemchem yangu, umekuwa kijito cha maji, umekuwa msaada wa karibu, umekuwa uzima wangu, umekuwa chanzo changu, umekuwa mto wangu. Hapo ndo unaanza kuuza. Mtambue Mungu. Haitakusurprise. Yohana sura ya 11 mstari wa 41 hadi mstari wa 43. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Hey! Sio unanisikia, ume. Sio utanisikia, ume. Anajaribu kusema kitu gani? Uko na mimi siku zote. Hujawahi kuniacha. Kwa hiyo wakati napewa taarifa ya kwamba Lazaro amekufa, ndani yangu nilipata wazo la kuja kumfufua. Toka ile saa nimepata wazo la kuja kumfufua Lazaro. Ulisikia? Oh. Dimension watu wa sifa sio watu ambao wanaomba ili wajibiwe. Kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa wanasema nitasikia. Hiyo ni Isaya 65 mstari wa 24. Hiyo ni dimension watu wa sifa. Itakuwa kabla hawajaomba nitajibu. Yaani umekaa nyumbani unawaza, unawaza, unawaza. Alafu ukienda sasa hausemi Baba, Baba naomba nisikie. Nina mpendo wangu Lazaro yuko hapa amezikwa. Baba nakushukuru kwa sababu umenisikia. Anamtambua Mungu ambaye anatembea naye kila sekunde. Tulikuwa tunawaza pamoja kwamba tumfufue Lazaro. Ulinisikia toka nimeanza kuwaza hili jambo. Kuna watu mahali hapo ukibadilisha mfumo wako wa maisha, ukaanza namna hii ambayo nakufundisha, utashangaa ukiwa unawaza limeshajibiwa. Kutana na mambo ambayo yanakutokea ukiwa umeyawaza tu.
Hujasema bado umeyawaza. Katalamando robradigasila hitora. Mandaraba. Inafika level ambayo Mungu, nisikilize kwa makini, Mungu anajua kuna mtu mmoja aenda kuomba hela ya muhimu sana. Kuna ndugu yako mmoja anaenda kuomba hela ya muhimu sana, anakuletea kabla huyo mtu hajakuomba hiyo hela. Hiyo ndio dimension ya watu wa sifa. Inafika mikono mwako hivi, afu ndo anakupiga simu anakuomba, ambia tayari ishafika. Haya, my God, malaka pasovra hila. Haya, Zaburi sura ya 100 mstari wa kwanza nafikiri sio mpaka mstari wa 4. Nywani mwake kwa kusifu. Jifunze kumtambua Mungu. Nywani mwake kwa kusifu. Kwenye kile kibiashara chako wekaka karedio kidogo. Kawa kana chapa chapa nyimbo za kuabudu pale. Kache ka chapa chapa nyimbo za kuabudu. Watu unafanya fanya vitu vyako pale, unaimba na nyimbo za kuabudu. Tunainama. Hapo umerusha chapati hivi. Tunainuka. Twainua mikono. Hiyo chapati ikiliwa mtu anajing'ata. Ina neema hiyo chapati. Chapati na upako. Toka yule mama ameniuzia chapati zake tumbo limeacha kuuma. Ndio unapaswa kufanya kwa level hiyo. Yeah. Unamshika mtu unamsuka. So anatoka hapo anasema yani toka amenishika kichwa changu kinaniuma. Unamaliza kumshika na maumivu yake ya kichwa anaacha kuuma moja kwa moja. Basi kwa watu namna hiyo. Umeweka kawimbo pembeni, unaweka vinyimbo pembeni pale vinaingiza watu kwenye uwepo wa Mungu. Ndio. Amkeni wa Kristo. Huko na saluni pale, hapo hamna umbea, hapo mnaabudu tu. Mko kwenye foleni hapo mnaabudu. Unafungulia mpaka mwisho. Mpaka mtu anaanza. Hujawahi kwenda kwenye saluni ya hizi secular hizi? Ukaenda pale wakawa wanapiga mabiti ya Bongo Flava, ukajikuta mguu unatingisha hivi, ndu. Unasema kwa jina la Yesu. Ndipo ile washakuwa wanajikomboa. Sio kwamba una shida, umeingia kwa ulimwengu ambao umetengenezwa. Na pia unaweza kuweka hayo mazingira ukaweka nyimbo za kusifu. Washangaa mtu Muislamu yuko pale anasema Yeye Bwana msiniangushe. Haya, mbili, jifunze kuonyesha kila wakati, jifunze kuonyesha kila wakati kwamba hiyo ni njaa yako, kiu yako na shauku yako. Jifunze kuonyesha kila wakati kwamba, tunaomba tuiweke vizuri, hiyo ni njaa yako, kiu yako, shauku yako, kuona uwepo wa Mungu na kuwa thabiti kila mahali unapokuwa. Jifunze kuonyesha kila wakati kwamba hiyo ni njaa yako, kiu yako, shauku yako, kuona uwepo wa Mungu unakuwa thabiti kila mahali unapokuwa. You have to be desperate. Onyesha kwamba hiyo ni njaa yako, onyesha kwamba ni shauku yako kuona uwepo wa Mungu unakuwa thabiti kwa ile eneo ambalo wewe uko pale. Iwe ni shauku yako. You have to be desperate. Lazima uwe na hiyo shauku. Jifunze kuonyesha kila wakati kwamba hiyo ni njaa yako, kiu yako, shauku yako, kuona chumbani kwako pana uwepo wa Mungu, kwenye biashara yako pana uwepo wa Mungu, usafiri wako huo unaotumia una uwepo wa Mungu, duka lako lina uwepo wa Mungu, bidhaa zako zina uwepo wa Mungu, wewe una uwepo wa Mungu, wanao wana uwepo wa Mungu, mume wako hata kama hajaokoka, uwepo wa Mungu unamfunika. You have to be desperate for that. Thank you Jesus. Zaburi sura 63 mstari wa kwanza hadi wa 8. Zaburi sura 63 mstari wa kwanza hadi wa 8. Zaburi sura 63 mstari wa kwanza hadi wa 8. E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku. Wow. Katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. My God. Sijawahi kutosheka, maanake anasema Daudi, sijawahi kutosheka. Mimi ni mkame tu, nahitaji uninyweshe maji, mito ya maji yako. Nahitaji kisima chako kinipe maji ya uzima. Kiu yake ya kila siku. Mstari wa pili, ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako, niuone uwepo wako ukijifunua kwa maisha yangu. Utukufu wa Mungu ni uthabiti wa uwepo wa Mungu mahali fulani, ni udhihirisho wa uwepo wa Mungu mahali fulani. Hiyo ndio maana nzuri ya utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ni uwepo wa Mungu uliodhihirika, unaoonekana kwa macho ya nyama. Mstari wa 3, maana fadhili zako, unaziona fadhili zake zinatokea huku tena, eh? Mnaziona, eh? Maana fadhili zako ni njema kuliko uhai. Haya Bwana.
Kwa jina lako nitainua mikono yangu. Sitainua mikono yangu tu kwa nguvu. Kwa jina lako nitainua mikono yangu. Anasema mstari wa 5, nafsi yangu itakinai kwa kushiba mafuta na vinono. Vimerudiwa tena jamani. Umeona vimerudiwa tena. Tulisema kule mwanzoni. Nafsi yangu itashiba mafuta na vinono. Kila ambaye ana shauku ya kuona uwepo wa Mungu unajifunua kwenye maisha yake, nafsi yake inashiba mafuta na vinono. Kinywa changu kitakusifu kwa midomo ya furaha. Sio umeona Biblia inasema kitakusifu kwa midomo ya furaha. Wangapi mnasifu hapa? Hakuna. Fundisha na kufundisha watu, they don't do it. Yeyote ambaye ameshibishwa mafuta na vinono, usifu kwa midomo ya furaha. Nitakapokukumbuka kitandani mwangu. This is extreme. Na kutafakari wewe makesha yote ya usiku. Maana wewe umekuwa msaada wangu na uvulini. Na conclude hapo. Wa mbawa zako ndo somo letu, nitakushangilia. Hapo ndo mahali tunashangilia. Uvulini mwa mbawa zako nitafanyaje? Nitakushangilia. Nafsi yangu inakuandama, mkono wako wa kuume unanitegemeza. Huyo ni mtu aliyesaidiwa na Bwana. Uvulini mwa mbawa zako nitakushangilia, midomo yangu itakusifu kwa furaha. Be desperate. Uwe na shauku ya kuona uwepo wa Mungu unajifunua pale ulipo, kwa wanao, kwenye biashara yako, kila mahali ulipo. Napaswa kuwa na shauku yako. Tatu, lazima uwe na shauku ya ndani. Bila hiyo shauku huwezi kucommand vitu kwa ulimwengu wa roho. Nisikilize, bila shauku, bila shauku, yani bila kuamka unasema ya kwamba natamani Mungu ujifunue kwenye biashara yangu leo. Uwepo wako uwe pale, udhihirike pale. Usipokuwa na hiyo shauku na hiyo kiu hutaona. Kila mwenye kiu hujazwa, kila mwenye njaa hujazwa. Ndivyo ilivyo. Ila aliyetosheka waga anaachwa na iko ambacho ametosheka nacho. Jambo la tatu, ufanyie kazi uwepo wa Mungu. Ukitaka uwe thabiti hapo ulipo, ufanyie kazi uwepo wa Mungu. Kiingereza inatumika vizuri sana, practice the presence of God. Ufanyie kazi uwepo wa Mungu. Practice the presence of God. Ufanyie kazi uwepo wa Mungu. Ufanyie kazi uwepo wa Mungu. Haya, unaweza kuuliza swali, ni ufanyeje kazi uwepo wa Mungu? Ukishajua uwepo wa Mungu uko hapo, si utaabudu? Ukishajua uwepo wa Mungu uko hapo, si utasifu? Ukishajua uwepo wa Mungu uko hapo, utatamka. Utasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ongea maneno kama haya. Kila anayekiri ni mtu anayefanyia kazi uwepo wa Mungu. Kila anayetamka ni mtu anayefanyia kazi uwepo wa Mungu. Kila anayeabudu anafanyia kazi uwepo wa Mungu. Kila anayesifu anafanyia kazi uwepo wa Mungu. Na unakuja na marupurupu mengi. Weka mikono yako juu, mshukuru Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Manda rabakosa. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Umepata siri. Nimejua siri ya kukaa kwenye uvuli wa mbawa zako, na nimejua namna ya kukaa kwenye uvuli wa mbawa zako. Why don't you pray? Kwani usiombe? Kwani usiombe? Hizi ndio siri ambazo zinafanya watu toka amekuja kwenye ile kanisa hajawahi kukosa ibada hata moja. Iwe kwamba ana hela ya sadaka au hana, yuko ibadani. Mambo yako vizuri, yako vizuri, yuko ibadani. Hawa ndio watu wanaelewa. Mwabudu Yesu kwa maneno ya kinywa chako. My God, malakatayaba. Ere mando koselebrida ingradiga sovarhaila. Manda rabakatalabaya. Hawa ndio watu ambao watafanya furaha ikae kwenye familia zao, watafanya amani ikae kwenye familia zao, watafanya mafanikio ya dumu kwenye biashara zao, watafanya mito itirishe maji. Manto rabrikataya. Nisaidie kunena kwa lugha kwa dakika mbili angalau. Manto labrida katalabayaga. Riko mashanda libra katalaba. Mando robo shira rararara. Le katala manda raba. Mshukuru Bwana, asante Yesu kwa sababu umefungua siri ndani yangu. Mala katala branda katapa ezo barila inga sapara degosira la pashanda rabalagata mezendele branda katalaba era masovre ingra dega savaraila rapa katalaba manda katalabrida. Emweka mikono yako juu ukiwa umekaa hapo, mwambie Yesu asante kwa kufunua siri kwenye roho yangu. Maraba, napokea neema ya kufanyia kazi hizi siri, napokea neema ya kuziishi hizi siri. Nakataa kuwa msikilizaji mzuri, naondoka na hizi siri na kuanza kuzifanyia kazi. La mashanda. Nena kwa lugha Umefumba macho yako marabade rapakatalaba randa rabakataraba rekondele branda katalaba roba katalabara degosia rikapashandaraba. Mtu wa Mungu, tuombe kwa dakika mbili angalau. Mwambie Yesu, napokea neema yako ya kuziishi hizi siri. Nakataa kuwa msikilizaji mzuri ninayeacha haya mambo mazuri hapo hapo. No, nayachukua kama maisha yangu. Napokea neema ya kuyaishi, napokea neema ya kuyaishi. Nimejua ya kwamba kuna uvuli wa mbawa zako, mahali ambapo pana unono na ubichi, mahali ambapo pana mafuta. Nimejua e Bwana namna ya kukaa uvulini mwa mbawa zako. Nimejua wanakaa kwa kusifu, nimejua wanakaa kwa kutambua, nimejua wanakaa kwa kushukuru. Ninakuwa mtu wa shukrani kuanzia sasa, nakuwa mtu wa sifa kuanzia sasa. Rapakatalaba endele brinda katorobo rabashanda rabalagata robo shetere branda katalaba. Haleluya, mpige Yesu makofi mengi. Mpige Yesu makofi mengi. Haleluya. Hebu fanya vizuri kwa Bwana Yesu, mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Thank you, Jesus. Wow. Nani ananiambia nimepata siri ya maisha yangu? Nani ananiambia? Kuna watu ambao wamesikia fundisho, wameandika notes. Nani ananiambia kwamba nimesikia kwa masikio na nimeona kwa macho? Nimepata siri ya maisha yangu. Nani amepata siri ya maisha yake? Nani ananiambia kwamba yatakuwa maisha yangu kuanzia sasa? Nami nitakuonyesha mtu atakayefanikiwa tena bila limit. Na ukiyafanya haya, acha nitabiri kwako, mambo mazuri yatakufuata. Mambo mazuri yatakuja kwako. Hasara zitageuka kuwa double portion. Hasara ikija, ikifanikiwa kuja, inakuja na promotion mara mbili. Nitakuonyesha mtu ambaye atainuliwa na Bwana kwenye kila hatua. Hata kama hali atakuwa anapanda kupanda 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 kwa jina la Yesu. Nitakuonyesha mtu ambaye vitu vizuri vitamzunguka na matokeo mazuri yatamzunguka. Kama umeamini sema amen kwa ujasiri.